Isaya 42 mstari wa 22. Mahali pale Bwana anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Tuko hapa kwa sababu Simike watu wake wameibiwa. Wameibiwa nini? Wameibiwa moyo wa ibada, wameibiwa watoto wao, wameibiwa ndoa zao, wameibiwa maisha yao, wameibiwa uchumi wao, wameibiwa kila kitu. Wanaonekana ni watu lakini wamejaa machozi. Tuko hapa ili kila kilichoibiwa ni lazima kirudi, na tupo mrejesha kila kitu, hata waliokufa nao wanafufuliwa. Lazaro alikuwa amekufa tena ananuka, kwa neno la Yesu aliinuka tena. Vyote vilivyoibwa vitainuka tena, vitarejeshwa tena. Sema amina, sema amina, sema amina. Afya zilizoibwa lazima zirejeshwe. Watu walioibiwa akili lazima warejeshewe. Pesa, oh. Kuna lichuma ulete liko hapa Simike, lina chuma na kuleta. Sasa sisi tumeleta chuma peleka, tutachuma tutapeleka. Unafikiri kwa nini? Kuna chuma ulete yuko hapa Simike, ni matata. Anachuma analeta kwake. Safari hii tunaenda kuchuma kwake, tunapeleka kwetu. Wale wa chuma ulete hoye. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wako wenye madawa ya kuiba uchumi wa watu, kuiba vitu vya watu. Safari hii tumeleta dozi ya kuchukua vya kwetu vyote vilivyochukuliwa. Kama unaamini sema amina.
Amen.
Lakini watu hawa walioibiwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Sisi watoto wa mwanakondoo tumekuja kusema rudisha, tumekuja kuokoa vilivyotekwa, tumekuja kurejesha vilivyoibiwa, tumekuja kurudisha vilivyoko kwenye magereza, tumekuja kusema magereza ni saa ya kuachia watoto wa Yesu. Ni lazima kila kitu kiachiwe. Hebu sema amina, sema amina, sema amina, sema amina.
Amen. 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 Amen.
Kuna maisha ya watu yamewekwa kwenye mashimo, kuna ndoa za watu zimewekwa kwenye mashimo, kuna afya za watu zimewekwa kwenye mashimo, kuna mioyo ya watu imewekwa kwenye mashimo, kuna watoto wa watu wako kwenye magereza. Unaniambia mashimo gani? Wengine wako kwenye mashimo, mashimo ya uzinzi, wengine wako kwenye mashimo, mashimo ya ulevi. Wapo hawapo? Wapo hawapo?
Wapo.
Walio kwenye magereza ya ulevi wapo hawapo?
Wapo.
Wanaonuka pombe tu kila ukikutana naye wapo hawapo?
Wapo.
Hao nao ni watoto wa Yesu. Yesu ametutuma tuwarudishe zizini. Hao nao Yesu anawahitaji. Yesu ametutuma tuwarejeshe kwake. Waliokamatwa kwenye ulevi, hao nao Yesu anawahitaji. Waliokamatwa kwenye uchawi, hao nao Yesu anawahitaji. Iwe na isiwe, iwe na isiwe, sema amina. Haleluya. Tunao vijana wetu wameshikwa, wametekwa, wanatuzalia watoto tu, wala hawana mpango wa kulea. Kazi kumwaga mbegu, lakini kupalilia mbegu hawataki. Vijana wa mwaga mbegu wapo hawapo? Mbona sauti zenu ziko kinyonge? Vijana wa mwaga mbegu wapo? Tunao vijana wapokea mbegu wapo? Tuna vijana wa kike kazi kupokea mbegu. Shindwa na ulekee, acha hilo pepo la uzinzi, pepo la uasherati. Tumekuja tukutoe kwenye Upokeage kila aina ya mbegu. Wewe ni shamba, tukitaka kupanda karanga panda, banana panda, maharage panda, nguniani panda, vyote vinakuwa. Shamba mchanganyiko, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Kuna watu wezi wa ndoa za watu wako Simike, ni wanawake kazi kuiba ndoa.
Yes.
Hao nao ni wa Yesu, wapone wasipone, tumetumwa tuwalete.
Yes.
Naona kuna watu wameanza kuhuzunika. We mbona? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mbona umeanza kuhuzunika taratibu, dozi imeanza kukolea nini? Haleluya, haleluya. Hata uchawi ni gereza. Wapo watu wanawanga usiku kucha, wanawanga, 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 wengine wanakula watoto wao. Usifikiri wanapenda, hilo nalo ni gereza. Yesu ametutuma tuwatoe kwenye magereza.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hapa watu wapo wengine ambao bado hawajampa Yesu maisha yao, hawajamjua Yesu kwamba ni nani, na tuko hapa siku hizi tatu tukujulishe Yesu ni nani, naye atapata nafasi kuingia ndani yako. Akiingia ndani yako, mambo yataanza kubadilika, yabadilike yasibadilike. Ukimpokea huyu Yesu ambaye tumemleta, mambo yatabadilika, yaliyofukiwa yatafunguliwa, yaliyo gerezani yataachiwa huru, yaliyokamatwa yataachiliwa huru. Sema na iwe, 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 na iwe. Kuna watu wapo Simike, mlango wa kanisa mpaka msiba utokee. Wapo hawapo?
Wapo.
Hao nao Yesu anawahitaji.
Yes.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mara ya mwisho kuingia kanisani ni lini? Mwambie ni lini wewe? Hata nyie mlioko kwenye maduka huko, waambieni majirani zenu kwamba we mara ya mwisho kuingia kanisani ni lini? Hao nao wamefungwa, hao nao wako kwenye mashimo, hao nao wako kwenye magereza. Tumekuja ili watoke gerezani. Wengine wanatamani, natamani mwe kuingia kanisani, lakini nashindwa. Siku tatu ni za kuweza. Sema naweza, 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 naweza kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Arabasa. Wapo wengine wamo makanisani lakini nao hakuna chochote. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie unaenda kanisani, unahudhuria kanisani? Hebu mwambie wewe unaenda kanisani, umeokoka, unahudhuria kanisani? Mwangalie tena jirani yako, mwambie hivi, wewe unahudhuria kanisani, umeokoka?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Katika mkutano huu wapo wanaohudhuria kanisani, nao Yesu amesema imetosha kuhudhuria kanisani.
Ndio.
Sasa ni saa ya kuokoka.
Ndio.
Sasa ni saa ya kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu wanahudhuria kanisani lakini uchawi uko pale pale. Wanahudhuria kanisani, utapeli uko pale pale. Wanahudhuria kanisani, ulozi uko pale pale. Wanahudhuria kanisani, madizi yako pale pale. Wanahudhuria kanisani, lugha chafu kama common. Wanahudhuria kanisani, mambo hayaeleweki. Mwangalie mhudhuria kanisani mmoja hapo aliye karibu na wewe, mwambie unahudhuria kanisani, umeokoka. Mbona sauti hizo hazitoshi? Kwa nini mnashindwa kusema? Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunataka wahudhuria kanisani wavuke hatua, waache kuhudhuria, ila waokoke, wamfuate Yesu. Tupate watu wanaosema msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma. Ya dunia tuyaache, tufuate ya mbinguni. Sio kuhudhuria tu kanisani. Hongera kwa kuhudhuria, lakini haitoshi. Tunataka ufike kanisani na huku umempa Yesu maisha.
Amen.
Msalaba mbele, Dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, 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 sitarudi. Msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi. Pigia makofi na vigelegele kwa Yesu. Yesu ametutuma waliofungwa na shetani. Wapo watu wamefungwa tu, shetani amewaonea tu, sio kwamba wamekosa lolote, lakini shetani amewakamata tu, shetani amewakamata tu. Wachawi wanawatesa, mapepo yanawatesa, shida zimewaandama, mambo hayasongi mbele. Wakianza biashara haziendi, wakisema tumikie Mungu wanashindwa. Tunataka ndani ya siku tatu wote waliokamatwa na shetani, shetani awaachie. Ni lazima waachiwe, ni lazima waachiwe. Kuna watu hawalali usiku kwa sababu wachawi wanawakalia shingo.
Yes.
Wachawi mliozoea kukalia shingo za watu, wiki hii tunakalia shingo zenu.
Yeah.
Natangaza kuanzia sasa hivi, wachawi wote waliokalia shingo watu jana, sasa hivi zianze kuuma hizo shingo.
Yes. Yes.
Moja, mbili, tatu.
Yes. Yes. Ndio.
Piga shingo, piga shingo, piga shingo. Sasa ukiamka kesho jirani yako anasema shingo inauma, ukajuage ndo mwenyewe.
Aha.
Sasa ukiamka wewe mwenyewe inauma, ukajuage shetani amekukamata, kimbia pale kanisani ili nikufanyie deliverance.
Yes.
Kwa sababu unaweza ukawa umekamatwa halafu hujijui kwamba umekamatwa.
Ndio.
Unaota unakula nyama za watu huelewi ni nini.
Ndio.
Kumbe umealikwa kwenye kilinge cha kichawi na wewe huelewi, wamekupandikiza bila wewe kupenda.
Ndio.
Sasa pigwa shingo, pigwa shingo, pigwa shingo, pigwa shingo.
Yes.
Ukiona inauma tu kesho umeamka shingo haielewi, kimbia kwenye deliverance.
Yes.
Lazima kieleweke.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasema ya kwamba lazima kieleweke ndani ya siku hizi tu.
Ndio.
Lazima watu wafunguliwe ndani ya hizi siku. Lazima watu wasalende kwa Yesu ndani ya hizi siku. Lazima kila kitu kikae kwenye mstari wake ndani ya siku tatu. Kila kilichoharibiwa Yesu anakitengeneza. Yesu anakitengeneza. Yesu anakitengeneza. Haleluya.
Amen.
Siku hizi tatu ni za kutambulisha nguvu na mamlaka ya Yesu. Unataka kujua nguvu za Yesu na mamlaka ya Yesu? Vifungo vyote nilivyovisema, mwenye uwezo wa kuvitoa ni Yesu peke yake. Kuna watu kwenye maisha yao hawana amani tu, yaani kila siku yeye ni kuhuzunika, hafurahi kuishi dunia, ila akiumwa anakunywa dawa. Yaani akiumwa anapenda, anaenda hospitali, ila kuishi duniani kwake ni nuksi. Haoni raha ya kuishi duniani. Ndani ya siku hizi tatu lazima kieleweke, lazima uishi duniani kwa raha.
Yes. Ndio.
Sema kwa raha. Yesu anasema jifunzeni kwangu, nira yangu ni nyepesi, mzigo wangu ni mwepesi.
Ndio.
Mkinipokea mimi mtapata raha nafsini mwenu. Tumekuja ili upate raha, ili mambo yawe mwake.
Yes.
Waume walioibiwa wanarejeshwa, ndoa zilizokamatwa tunazirudisha.
Yes. Ndio.
Natangaza kwanza, wanaume wote wanaoiba wake za watu,
Eh.
niseme nisiseme, nipige nisipige?
Piga.
Narudia tena, wanaume hoi.
Oi.
Hawasemi wanawake kwa sababu wanaibiana umo umo. Yaani haleluya. Tunataka ndoa ziwe salama, tunataka ndoa ziwe salama, wanaume wawe salama, wanawake wawe salama, kwa sababu Yesu ataingia ndani.
Yes. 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 Ndio.
Ninapomaliza, sikia nikupe jambo moja cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, neno la Bwana linasema hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo, hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu ambalo kwa hilo tunaweza kuokolewa kutoka kwenye vifungo vya dhambi, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye mahangaiko, isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Hilo jina la Yesu pekee ndilo linaloweza kututoa kwenye roho za maoneshi, kwenye vifungo, kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye uchawi na kutuweka salama. Linaweza kututoa kwenye mahangaiko ya hapa duniani. Dunia nzima ni jina moja peke yake ambalo wanadamu wote tumepewa, wala hakuna jina jingine. Na hili jina ndilo tumekuletea jioni leo. Tumekuletea Yesu awezaye kukuokoa, awezaye kukuvusha. Yesu mtenda miujiza anayekupenda, ambaye alijitoa pale msalabani kwa ajili yako. Sijaona upendo kama huu, mtu kufa kwa ajili ya jirani yake. Lakini wewe ni mzuri, yupo aliyekufia, Yesu wa Nazareti. Jina moja tumepewa, maana ametufia ili tuokolewe. Njoo kwa Yesu. Ukimpata Yesu umepata amani. Ukimpata Yesu umepata furaha. Ukimpata Yesu umepata wokovu. Ukimpata Yesu umepata uzima, uzima wa milele. Ukimpata Yesu umepata usalama. Hakuna jina jingine tulilopewa, ni jina la Yesu.
La Yesu.
Rapakoterebosha. Hebu mwambie jirani yako, hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu linaloweza kuokoa, ni jina la Yesu.
Hakuna jina jingine tulilopewa linaloweza kuokoa, ni jina la Yesu.
Huyu ndiye Yesu alipokuwa msalabani akasema imekwisha, yaani mateso imekwisha, yaani kuonewa imekwisha, yaani uzinzi umekwisha, yaani ulevi umekwisha, yaani uchawi umekwisha, kila kitu kimekwisha. Sasa ni mwanzo wa mema, mema yatakujia. Ukimpa Yesu maisha yako uko salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niwaambie kwa namna gani? Alafu wachawi wanajua sana.